Kama kawa kama kawaida bwana, SAIDI KOMBA mwenyewe nikiwa ndani ya Chanika bwana, nipo ndani ya Chanika Nyeburu. Bwana, mtaa kwa Kamanda Siro. Chanika Nyeburu, mtaa kwa Kamanda Siro. Yaani ukishuka Chanika hapo Nyeburu stendi, unasema unaenda kwa Kamanda Siro Nyeburu. Kama unavyoona bwana, inawaletea banda hilo hapo, lina vyumba viwili, chumba kimoja master, ina public toilet, frame moja hiyo hapo ya biashara na kisima cha maji iko hapo. Umeona eh? Bonye bwana ameanzia milioni 12. Ukitaka mazungumzo sogea site. Mtaa kama unavyoona uwapo wa kishua huo, mtaa wa Kibabe. Bwana, town kabisa yani, umeona eh? Nguzo hiyo hapo unateremsha tu hata mita 6-7 ifiki hapo ya umeme. Umeona eh? Ngoja tuingie ndani tuangalie mazingira. Bwana, milioni 12. Karibu sana mteja, umeona? Ngoja tuingie ndani hapo. Kama unavyoona milango tayari, floor tayari. Yaani ukija hapa unaingia unalala, tumeona eh? Pesa zako zingine unafanyia maisha mengine. Chumba cha pili kiapa. Ngoja tukiangalie vizuri, umeona eh? Floor nacho tayari. Dirisha nyavu tayari, umeona eh? Choo tayari bwana, hiki ndio chumba master. Master yake hiyo hapo, umeona hiyo iko full kabisa. Majirani wetu hao wapo kama unavyoona bwana, wako full. Umeona eh? Hii ni Chanika Nyeburu. Bwana, karibu sana mteja. Bwana, tunapatikana Chanika Kibaoni, Dar es Salaam. Hapo ndipo ofisi zetu zilipo kama unavyoona. Umeona iko full kabisa. Hii ni ndani ya Chanika Nyeburu kama unavyoona bwana, milioni 12 unajipatia banda hilo hapo, lishaisha tayari, kila kitu tayari. Yaani unakija hapo unalala tu. Yaani kunafanya malipo, vyombo vyako vipo kwenye toyo au vipo kwenye gari. Umeona eh? Yaani ukimaliza kuandikishana unaingia ndani unalala tu. Umeona eh? Maisha mengine yanaendelea. Mtaa kama unavyoona bwana. Gari mpaka hapa, yani hata ukitoka wapi, ukitoka Iringa, ukitoka wapi, Mbeya, Dodoma, Kigoma, ukija hapa unaingia ndani kwako. Umeona eh? Ipo ndani, ipo karibu sana na barabara ya mtaa kama unavyoiona iko full.